Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Chriss Enock, ni mtumishi wa Mungu kutoka huduma ya eChurch Global. Naamini umekuwa na muda mzuri wa wiki zima, tumepata pia siku ya Valentine katika hili wiki. Hivyo naamini pia umekuwa na wakati mzuri wa kuwasalimu wale wapendao, ndugu, jamaa, marafiki, mume, watoto katika namna ya pekee kulingana na wiki ilivyoisha. Leo ni siku nyingine tena kutoka hapa studio zetu za Whitestone zilizopo jijini Dar es Salaam, ambapo Mungu ametupa nafasi tena ya kushirikiana ujumbe wa neno la Mungu. Ni baraka ya pekee sana kukaa na kusikiliza kutoka kwa Mungu, ni kitu kizuri. Naomba tuingie kwenye maombi, tumwombe Mungu. Kristo, nasema ni asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza kupitia Rehoboth FM 107.2. Asante kwa mtazamaji huyu ambaye anatazama kupitia YouTube channel yetu at echurchglobal. Asante Bwana kwa sababu ya kitu ambacho umekiweka ndani yangu ili nipate kukitoa kwa ajili yake na kwa ajili ya maisha yake. Asante kwa ufunuo ambao unahuisha kila siku kwa ajili ya mtu mmoja mmoja apate kupona. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa uaminifu wako. Ninakushukuru kwa nguvu ambazo umeziachia siku ya leo. Mmoja huyu apate kupona kupitia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote tuseme amen. Mungu ametupa somo kutoka kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, ambapo Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendao litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Heri yule mtu, heri yule mtu asiyekwenda, asiyekwenda. Haleluya. Asiyekwenda, manake kuna wengi wanaoenda, yeye haendi huko. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakusimama katika njia. Sasa ujue mara nyingi sana kwenye njia hatusimami, kwenye njia tunatembea. Kwa hiyo hajakwenda, lakini pia hasimami kwenye njia ya wakosaji. Ukienda mbele, Biblia inasema wala hakuketi barazani penye mizaha. Huyu mtu hakwenda na wala hakusimama wala hakuketi. Bwana Yesu asifiwe. Hakufanya yote hayo, hakwenda wala hakusimama na wala hajaketi kwenye njia ya wakosaji. Mstari wa pili Biblia inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Manake sheria ya Mungu ndiyo impendezayo, na hii sheria huitafakari mchana na usiku. Bwana asifiwe. Anaendelea mbele anasema naye atakuwa, matokeo yake ya kile kitu, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na kila alifanyalo litafanikiwa. Kristo atukuzwe sana. Huyu mtu amebebeshwa na aina ya maisha ambayo ni tofauti na wengine. Na maana Biblia inasema wala hakwenda barazani pe wenye mizaha, wala mstari wa kwanza anasemaje? Anasema anaheri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Lipo shauri la wasio haki. Anaendelea anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Huyu mtu hakwenda katika shauri lao, hakwenda katika mawazo yao, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Na mara nyingi tunafahamu njia si eneo la kutulia. Ukisema njia, hatutegemei sana leo hii wewe ukasimama kwenye njia. Mara nyingi kwenye njia ni eneo ambalo watu wanapita. Eneo ambalo ni watu wanapita. Kama ni barabara, manake ni njia iliyoandaliwa vizuri kwa ajili ya magari kupita na watu kupita. Huyu mtu hakusimama kwenye njia, lakini bado hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, na sheria yake anaitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyokuwa nikiyatafakari haya maneno, kumtazama mtu wa aina hii, ni mtu ambaye Biblia inasema, ukirudi mstari wa 3, Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Sikiliza nikwambie, haya mambo ambayo yametengenezwa na huyu mtu, kwanza ni mtu ambaye hajaungana na shauri la wasio haki, lakini pili hajasimama njiani kwenye mipango yao, hajawa sehemu ya njia, japokuwa yeye sio wa kufanya, lakini hajawa sehemu ya njia hiyo. Na wala hakuketi barazani penye mizaha, wala hakuketi kudiscuss chochote, wala hakuketi kuzungumzia lolote lisilokuwa na faida kwenye ufalme wa Mungu. Anasema huyu mtu, Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Karabashaka. Naye atakuwa sawasawa na mtu aliyepandwa kando kando ya vijito vya maji. Oh, huyu mtu amepandwa kando kando ya vijito vya maji, na Biblia inasema jani lake halinyauki na kila alifanyalo litafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na si wengi hapa tunaangalia hichi kitu katika kipindi chetu. Maanake wengi wakiangalia masuala ya sheria wanaangalia katika kipindi ambacho pengine wanajua ni kipindi cha Agano la Kale. Hawaangalii neno hili lililopo katika Zaburi sura ya kwanza kwenye kipindi chetu. Biblia inaposema wala hakuketi barazani penye mizaha, wala hakushirikiana, maana yake upo mfumo wa watu wakoseao na upo mfumo wa watu wa haki. Huyu mtu hajawa sehemu ya mfumo wa watu wakoseao kwa kuketi nao, wala hakushirikiana kwenda nao kwa shauri lao, wala sio mtu anayesimama kwenye njia yao, hayupo katika kote huko. Huyu ni mtu ambaye ametengeneza maisha ambaye ni tofauti na maisha ambayo wengi wanayaishi, hasa wale ambao Biblia inasema wakoseao. Maanake ni watu ambao si wa haki, ni watu ambao wamekubali kutekeleza maagizo ya Ibilisi, ni watu ambao si watu wa kutenda shauri la haki, hakusimama hata katika njia yao wanaoendea. Bwana asifiwe. Huyu mtu amekaa na hajaendelea zaidi. Alichokuwa anakifanya ni kutafakari, ni kutafakari maagizo ya Mungu, ni kutafakari sheria ya Mungu, ni kuendelea kutafakari kile kitu ambacho anajua ni sahihi. Anakitafakari ili apate nini? Anakitafakari ili apate kuelewa sana na kile kitu ambacho anakifanya, kuliko kwenda kwenye njia na shauri la wasio wake. Sikiliza baadaye Biblia inasemaje? Inasema huyu mtu atafananishwa sawa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu ameamua kuitafakari sheria ya Mungu. Kwa maana ya ile ya zamani ni kwamba kadiri anavyoendelea kuitafakari sheria ya Mungu, anapata namna ya kuenenda katika ile sheria. Kwa maana nyepesi, tofauti na wale wakosaji wenye shauri lao, wenye mabaraza yao, wenye njia zao, naye anapata kujua njia, shauri na baraza kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa ni kitu ambacho si mara nyingi tunakiangalia sana, kwa sababu mara nyingi sana watoto wa Kristo tumeshachanganya vitu vyetu na watu wengine. Asiongelee ni vibaya kukaa nao au watu ambao wamekaa katika njia nyingine, lakini ipo mifumo ambayo ipo kwa Kristo ambayo lazima mtu ambaye umeokoka uishi katika hiyo mifumo. Kitabu cha Mathayo, ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 Biblia inaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa nini? Kwa sababu upo mfumo. Unavyotafuta ufalme eneo, unatafuta mfumo. Maanake lazima kuna mfalme. Mfalme lazima ana namna ya kuongoza ufalme wake. Na ndio mengine yote mtazidishiwa. Kwa sababu gani? Mkishajua ufalme wako unavyoenenda, ufalme wako unavyokuruhusu kufanya vitu, ufalme wako unavyokutaka uwe, maana yake iliyo rahisi ni kwamba tayari utakuwa sehemu ya kutekeleza yale ya ufalme wako. Na ndio maana Biblia inasema na kila mtakalofanya itafanikiwa. Wala msiende kutafuta vitu vingine, wala msihangaike kushoto, wala msiende kulia. Kwa sababu gani? Kipo kitu ambacho nimewaandalia, ambacho kwa hicho kama mkiujua mfumo unaotengeneza hichi kitu, namna gani ya kukipata hichi kitu, hamtakiwi kwenda kukaa kwenye njia za wakosaji, wala hamtakiwi kukaa kwenye baraza la watu ambao sio wa kwangu, wala hamtakiwi kukaa kwenye shauri la watu wakoseao. Kwa sababu gani? Upo mfumo ambao mimi nimewaandalia, na huu mfumo ni dhahiri, na huu mfumo upo, ni thabiti. Hivyo mkialign kwenye huu mfumo, ndani yake ndimo ambapo nimeweka chachu ya mafanikio yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Si mara nyingi tunamwangalia Mungu kwa jicho hili. Ukianza kupambana na mambo ya dunia, ukianza kupambana na masuala ya familia, ukipambana na jinsi ya kuendelea kwenye maisha yako, jinsi ya mafanikio, si mara nyingi wengi tunarudi kuangalia kwamba yatupasa. Zaburi sura ya kwanza, yatupasa kutokwenda katika shauri lao. Shauri lao. Yatupasa kutokuwepo katika njia yao. Kipo kitu ambacho kipo kwetu sisi. Lazima turudi kwa Bwana, lazima tuitafakari sheria ya Mungu, lazima tuyatafakari maagizo. Ndani yake ndio kuna siri za jinsi ya wewe kwenda. Haleluya. Ndio maana watu wengi wanajiuliza maisha yangu yatakavyokuwa. Watu wengi sana tuna hofu ya kesho. Tuna hofu ambayo hatujui. Na ndio maana watu wengi sana tukishaambiwa corona, tukishaambiwa kitu fulani, magonjwa mbalimbali yanayokuja, changamoto za nani, hofu ni kubwa japokuwa umeokoka. Kwa sababu gani? Hauna uhakika na mfumo ulionao. Wale jamaa wana uhakika na mfumo wao, wakosea wanajua uhakika na mfumo wao. Anaweza akaamua kuiona maisha katika, ndio maana shetani anawatesa huko, atawaletea hofu, atawaletea shida na atawapa namna ya kutoka huko, kwa sababu kuna namna ambayo wameandaliwa huko. Kwa sababu upo mfumo. Lakini wewe ambaye umemkiri Kristo alafu unaendelea unatafuta vitu kutokuwa, Unatafuta vitu sio kwa Mungu, unatafuta vitu kwenye shauri la watu wengine, unakaa barazani kwenye maeneo mengine ambapo majadiliano yako sio kwenye njia ya Kristo. Maanake unatoka kwenye mfumo ambao Kristo ameuandaa, ambao katika huo ndio wewe unaishi, unakwenda na kuwa na uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wafalme wengi sana kipindi cha zamani. Ukisoma katika historia ya Biblia utaona kuna muda walikuwa wanakosea kwa kwenda kuuliza kitu eneo lingine. Sauli anakosea kuuliza kitu, kuuliza shauri la Bwana. Hamsikii Bwana muda mrefu, hajamsikia Bwana, anaenda kuuliza, anaenda kubashiri kwa mganga, anaenda kubashiri kwa mtu mwingine, anaenda kubashiri kwa mtu mwingine. Ni mfumo wa kutatua tatizo ndio, lakini sio asili ya Mungu, sio mfumo ambao unabeba uungu ndani yake, sio mfumo ambao unabeba imani ulionayo. Na ndio maana unakusumbua. Na ndio maana kuna muda mwingine tukiangalia kwa nini wapendwa wafanikiwi, wanakuwa na maisha yenye msoto, maisha magumu, asilimia kubwa ni kwa sababu ukiangalia mifumo yetu jinsi ilivyokaa, hatujakubaliana na kile kitu ambacho Mungu amekiandika kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Hatujaujua mfumo wa maisha yetu, haujajua Mungu amekupanda eneo gani, anataka wote vipi, lakini ghafla umekamatwa na shauri waliokutangulia, umekamatwa na wale mabosi waliokuja mbele yako, umekamatwa na wenzio waliotangulia hapo ofisini, umekamatwa na vijana wenzio jinsi wanavyoenenda, umekamatwa na mfumo wa dunia, umekamatwa na media. Umekaa hapo, umekaa barazani hapo, umelifuata shauri la wakosaji. Mawazo yako yamekosa mfumo wa kimungu, yamechukua mfumo wa dunia. Na Mungu anakuwa dhahiri, anasemaje? Yule mtu sheria ya Mungu ndio anaitafakari, anaitafakari mchana na usiku. Anavyotafakari mchana na usiku, anamfananishwa na mfano wa mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Angalia mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, hauna mapambano kwa ajili ya kupata maji. Haleluya. Haupambani kupata maji. Jani lake linabaki kuwa la kijani muda wote, sio kwa sababu mti unapambana kupata maji. Mti unaletewa maji, maji yako pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kama maji yako pale, maanake ni uhakika sasa kuhakikisha kila eneo ambalo linahusu ustawi wa mti liende vizuri. Na si mara nyingi sana tunamtafakari Mungu kwa namna hii. Unavyopambana kwenye hiyo kazi, unavyofikiria kukua kwenye huduma, unafikiria kufanya lolote lile, je, umerudi kujua kwa Mungu kuna nini? Au nawe umekuwa umekaa kwenye shauri la wakosea? Kwa sababu shauri la wakosaji ni dhahiri na ni la haraka sana, kwa sababu mwisho wa siku utaambiwa tu 1 2 3. Viko vitu virahisi ambavyo vimekaa, lakini hujarudi kwa Mungu kutafuta mfumo. Amekuingiza kwenye ofisi, nenda kwa Mungu kumuuliza mfumo ambao anatamani wewe uishi kwenye ofisi ni nini. Anataka wewe waje kwenye ofisi. Kuna maamuzi mengine utasema hapana, kwa sababu sio ya kwako na Mungu. Mungu amekataa hicho kitu japokuwa kwenye ofisi. Kuna hela zitakuja za kuziruhusu wewe, Mungu atakwambia hapana, usifanye hichi kitu. Kwa sababu gani? Wewe hujakubali kukaa kwenye mfumo, umekaa kwenye mfumo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna shauri la wakosaji. Kuna shauri la watu wasio na haki. Kuna shauri lao, kuna baraza la watu wenye mizaha. Kuna njia ya wakosaji. Vyote vipo hivi dhahiri. Umekaa wapi wewe? Oh, nimekaa kwa Mungu, lakini muda ule ule bado unasimama kwenye njia ya wakosaji. Maanake unapitisha vitu japokuwa wewe mwenyewe husiki. Yaani mimi ndatia tu saini, ndapitisha tu vitu. Unapitisha vitu wewe mwenyewe husiki, wewe mwenyewe husiki, sawa umejitoa, lakini ndani yako tayari unatumikia kitu ambacho sio sahihi. Ni njia ya wakosaji hiyo, na umeiona hapo. Na sheria ya Mungu umeacha kutafakari, kwa sababu ukitafakari sheria ya Mungu hakika ndani yako mnafanyika ile sheria, na wewe unaanza kutembea kwenye sheria ya Mungu kiasi ambacho yale mambo ambayo yanatakiwa kuja kwako yanakuwa dhahiri. Hautatingwa na nje inavyoonekana, hautatingwa na changamoto za dunia. Kwa sababu gani? Asili yako imekamilishwa na Mungu, na wewe unaona vitu kutoka kwenye sheria ya Mungu, kwa sababu ndio unayoitafakari. Mawazo yako yanajaa sheria ya Mungu, mawazo yako yanajaa maelekezo ya Mungu, unatafakari neno la Mungu, mawazo yako yamekaa hapo vizuri, yameunganika hapo vizuri, kiasi ambacho hautakiwi kujiuliza jinsi ya kwenda. Hujanielewa? Ndio, hautaki kujiuliza jinsi ya kwenda. Kwa sababu gani? Ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Hautaki kuuliza maji yako wapi. Kwa sababu gani? Maji yanapatikana pale. Kristo atukuzwe sana. Unasema mtumishi, unazungumza kitu kwa maana ipi? Kwa maana ya yale maisha na mfumo wako unaoishi. Kagua, angalia katika ule mfumo wako unaoishi. Si mara nyingi sana tuko tayari kukagua vitu ambavyo vinahusu mfumo. Ukianza kuzungumzia vitu vyenye mfumo, manake kama umejiingiza kwenye mfumo wa rushwa, ni ngumu kujitoa ghafla. Kwa sababu gani? Unatumikia mfumo huo. Lakini ghafla ndani yako baadaye unaanza kuona unanyauka, unakatwa kabisa. Somo hili linatimia. Ana heri yule mtu ambaye anatafakari sheria ya Bwana, wala haketi katika baraza la wenye mizaha. Hata hana haja ya kuhangaikia hivyo vitu. Mungu ameweka maisha yako toka tayari, ameitamka kesho yako kabla ya leo. Anajua mwisho wako, anafahamu maisha yako, anafahamu unakoelekea, ana uhakika na kesho yako kuliko hata unavyopata wasiwasi. Kinachokusumbua ni mfumo. Umekaa kwenye mfumo ambao sio wa Mungu.
Kama sio mfumo wa Mungu, manake ndani yako aidha umekaa kwenye njia ya wakosaji, hata kama wewe sio mkosaji, hata kama ufanye wakosaji, hata kama ukosei kama ambavyo unafikiria kukosea kulivyo, lakini umekaa kwenye njia ya wakosaji. Haupitishi cha Mungu tena, unapitisha cha wale wakosaji. Umekaa kwenye shauri lao, kuna kitu wamekubaliana, hata kama wewe sio unafanya, umekaa pale, una kitu unakubaliana nacho. Hata kama ukijitoa tayari ni mfumo. Mungu anakuangalia pale, akibeba baraka zake, akija anakuta hujakaa kwenye mfumo wake, anakuja na zawadi, anakuta hujakaa kwenye mfumo wake, anakuja kukutembelea, anakuta haupo kwenye mfumo wake. Ukipigwa unarudi kulia madhabahuni, oh, watumishi niombeni, mambo yamekwama, mambo yamekwama. Kwa sababu gani? Mungu hawezi akaruhusu uendelee kupotea kwenye ule mfumo. Utaona ghafla ufai kwenye ule mfumo. Watakavyoondoa watu 10 watagundua wewe ni mmoja wapo wa kutoka pale. Kwa sababu gani? Mmoja ya mfumo una watakapotaka kuondoa watu wa eneo lile watakufikiria wewe. Kwa sababu gani? Wewe ndio unayekwamisha. Wengine wapo kwenye mfumo, lakini wewe umekaa pale unamtaja Kristo, umekaa pale, lakini njia na mfumo uliopo sio sahihi, watakutoa. Mungu anakutafuta bado. Rudi nikwambie mfumo wangu wa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina mfumo, kila kitu kina mazingira, kila kitu kina maelekezo ya jinsi ya kuishi. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme na haki yake. Ufalme si kitu cha kujua tu kama Mungu ni nani, lakini ni kujua Mungu ni nani, anasema nini, kwa sheria ipi na wapi ili ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiujua huo mfumo, maana unakuwa umejialign kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Wakati wewe unatekeleza lilokupeleka, Mungu anatekeleza ya kwako nyumbani. Ndio maana Biblia inasema mfikirieni Mungu, mtukeni yeye fadhaa zenu, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Yuko tayari kupambana na mambo yenu mengi, wakati nyie mnapambana na mfumo, mmekaa kwenye mfumo ambao Mungu ameamua kukuhudumia. Jiulize kama Elia asingeenda kule mama na kukaa na kutumikia maelezo ya Mungu ya kula kile chakula na ule mkate, kama Mungu angemletea alternative nyingine. Jiulize kama Elia asingekubali kwenda kwenye yale maelekezo, aletewe kunguru, atakuwa anaona anamletea kunguru mkate na anakunywa maji ya kile kijito. Angeamua kwenda mlimani, kwa Bwana, mimi sitaki kwenda kwenye kile kijito na sitaki kunguru alete, ndakaa mlimani. Kunguru asingekata kona kwenda mlimani. Kwa sababu gani? Sio mfumo wa maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuanze kufikiria vitu ambavyo vipo. Tunakwama wapi? Tunakwama kwenye mfumo. Hatuna maelekezo ya kimfumo kutoka kwa Mungu ambaye tumeamua kupeleka imani yetu. Mungu tunayemwabudu ana maelekezo ya kimfumo, jinsi ya kuishi kwenye kazi, jinsi ya kuishi kwenye ndoa, jinsi ya kuishi kwenye kila aina ya maisha unayopitia. Kama haujapata maelekezo, rudi kwenye maombi, rudi kutafakari neno la Mungu, tafakari usiku na mchana, tafakari sheria yake, tafakari sheria yake, angalia kuitenda sawa sawa, angalia kuishi nayo, tafakari maagizo, tafakari neno la Kristo, mtafakari Yesu Kristo, tafakari upate kile kitu ambacho Mungu anataka utembee nacho. Urudi tena ukiangalia, ukiingiza kwenye matendo kinakuwaje? Kwa sababu ukiharibika kwenye mfumo ni ngumu sana kukutoa. Miaka 10 baadaye itakuwa ni ngumu kukutoa endapo umeharibika kwenye mfumo. Haleluya. Naongea na mtu mahali amekwama, analia ndani yake, hawezi akatoka kwa sababu mfumo ni mgumu. Naongea na mtu ambaye mahali alipo saizi hawezi tena akaamua kufanya mabadiliko kwa sababu mfumo ni umeharibika kabisa. Ameshakamatika na rushwa, hajioni tena. Kwa sababu gani? Mfumo umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kusudi la Mungu wewe kutembea nje ya mfumo wake. Ukiwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, popote pale ulipo, uko mfumo na maelekezo ya kimungu ambayo Mungu anataka utembee nayo. Na ukikosa hiyo, maana yake unakosa thawabu za kuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Na kila utendalo litafanikiwa kulingana na Biblia. Maana kinyume chake ni kila alifanyalo halitafanikiwa kama upo kwenye njia ya wakosaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na wewe kidogo, lakini pia natamani utembee na hichi kitu ndani yako, uanze kutafakari maeneo mbalimbali ya maisha yako. Mwambie Mungu, natamani kutambua mfumo wako kwenye kila hatua ninayoishi. Mimi ni mtoto wa kifalme, ni mtoto wa Mungu. Natamani kufuata maagizo na mausia ya kifalme kwa Mungu ili niweze kuchanua kulingana na yale ambayo ameniagiza. Natamani kuwa ule mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, jani langu lisikauke usiku wala mchana. Niwe ni mtu wa mafanikio, niwe ni mtu wa kusogea. Zipo changamoto mbalimbali kwenye maisha, sawa, lakini Mungu akikupanda kwenye mfumo wake, changamoto zinazopatikana zinapatikana ndani ya mfumo wa Mungu, sio kwenye mfumo wa shetani. Haji shetani kukuletea changamoto, ni ndani ya mfumo ambapo pia Mungu anakukuza, anakufundisha, anakuinua viwango. Ndio maana anakuletea mitihani mbalimbali, lakini lengo ni kukuimarisha na sio kukupoteza. Lakini ukikaa kwenye mfumo wa shetani, lengo ni kukupoteza na sio kukuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kristo nambariki huyu popote pale alipo duniani. Nambariki huyu kaka, huyu kijana, huyu baba, mama, popote pale alipo duniani.
Kulingana na mfumo alionao. E Bwana, muangalie. Kuna watu ambao hawajakubali kabisa kukaa kwenye shauri lako wa kutafakari wewe mchana na usiku. Ulimwambia Yoshua, e Bwana, kwamba akae katika maneno yale, atafakari sheria ile, ndipo atakapofanikiwa. Hujayaacha ya maneno hata leo. Unatamani mtu akae katika neno lako, atafakari neno lako, ndipo angalie kufanikiwa. Hujayaacha hata kwenye Mathayo umesema mtafuteni kwanza ufalme na mengine yote mtazidishiwa. Hujayaacha e Bwana, unatusisitiza kutafuta ufalme, mengine yapo tu. Tutafute unasema nini? Tutafute sheria zako, tutafute mfumo wa maisha katika eneo ambalo tupo, ili tujue mengine pia yanapatikana kwako. Msaidie Bwana ambaye anashindwa kuinuka eneo ambalo yupo. Kama amekwama kwenye mazingira ambayo ni magumu, msaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kuombea baraka kutoka hapo ulipo. Kama kuna changamoto umeikuta ni ngumu sana, Mungu akusaidie kutoka hapo ulipo. Najua ni changamoto ya kimfumo na ni somo gumu sana ambalo pengine unaweza ukalikataa, lakini ndani yako mnakuambia kabisa kwamba umekwama kwa sababu ya mfumo uliochagua kwenda, haukuwa na maelekezo ya Mungu. Na leo Mungu anatamani ubebe maelekezo ya kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakubariki. Mungu abaki na wewe na kulee katika jina la Yesu Kristo. Mpaka wakati mwingine tena, majina yangu naitwa Chriss Enock. Endelea kufuatilia eChurch Global, lakini endelea pia kufuatilia vipindi vingine hapa Rehoboth FM. Amen.